Kwa katika mambo ambayo ni ya kujiepusha mtu kutokamana nayo kuyatenda mambo hayo ni kuwatesa wanyama. Twamtesa, ampiga paka, yani kama ambaye apiga ngoma mpaka paka pengine avunjika mguu. Asahau kwamba paka akikasirika ni katika wanyama hatari sana. Paka ni hatari sana. Paka anaweza akawa ni sababu ya mtu kuondoka duniani. Mimi namfahamu bibi aliuliwa na paka, aliuawa na paka. Sasa ukiachilia mbali uharamu wa kuwatesa wanyama, kuna madhara pia hilo jambo. Kama hili jambo ambalo lilimsibu huyo bibi, alimfungia kwenye nyumba kwa sababu tu kuna kosa kafanya huyu paka, akamfungia mchana mzima. Nyumba nyingine zinajulikana kwamba ukifungiwa hutoki. Kwa hiyo paka akakaa mule ndani, akakaa mule ndani kwa muda wa mchana mzima. Jioni alipofunguliwa mlango, paka moja kwa moja akakimbia. Moja kwa moja mlango ulipofunguliwa tu akakimbia. Sasa bibi bwana hakulitilia nguvu kivile jambo hilo. Kumbe paka katoka na hasira na kujipanga aje alipize kwa bibi. Mchana mzima umeniweka wewe. Akamsubiria njiani bibi alfajiri ya siku ya pili, ilikuwa si ni jioni, toka asubuhi kamfungia, jioni ndo kamfungulia, akatoka mbio. Alfajiri ya siku ya pili alimrukia shingoni kwa nyuma, akambana, akambana na kucha na meno mpaka akafa bibi. Sasa ukiachilia mbali uharamu wa hilo, paka ni kiumbe hatari sana. Akikasirika paka, mbwa pia hasogei. Unapomwona anafukuja mbwa, paka akikasirika mbwa hasogei, atabakia tu wewe wewe, lakini hasogei. Atabakia tu zile biti zake na mikwara mingi, ila hasogei. Kwa hivi ndivyo ilivyo. Kwa kuna uharamu wa hilo pia, lakini kuna baadhi ya madhara huenda yakazuka kwa yule ambaye yeye anamtesa nani? Mnyama, au pengine wamtesa mbwa, umemchukua kwa kuwa labda kwa njia ambayo sheria yafaa umfuge, mwisho wa siku amfanyia mambo ambayo yule mbwa anakuja kwenda kuita mbwa wengine, kwa sababu mbwa wale wapo ambao wana akili za kuita wenzao wasaidiwe sehemu, wapo hao kabisa hivi. Anaweza ukampiga yeye akakimbia, wakaja kundi, kwa maana si waziweza wewe, kuja tuje sasa, wanataka vita. Kwa hiyo yani vyote hivi ni katika vitu ambavyo vinatokea katika athari mbaya za kuwatesa wanyama. Kwa hiyo ni haramu kuyafanya hayo, lakini pia kuna madhara ambayo huchelewa kutokea kwake, huenda yakatokea na mengineyo katika mambo ambayo yameelezewa katika jambo hili.